Kuweza kupata ujauzito au kunasa mimba ukiwa upo kwenye makundi ya namna hii. Kundi la kwanza, kama wewe ni mwanamke ambaye upo na changamoto ya maambukizi ukeni kama vile maambukizi ya PID kwa muda mrefu, na ni kwamba unayatibia hayo maambukizi moja kwa moja, ni kwamba maambukizi ya PID ya muda mrefu na yamekuwa sugu, yanaenda kupelekea kuziba kwa mirija ya uzazi. Lakini pia ni ngumu sana mwanamke kupata ujauzito kama ulishawahi kupata ectopic pregnancy, zile mimba ambazo zinakuwa zinatungwa nje ya mji wa mimba. Lakini pia itakuia vigumu sana kama kupata ujauzito kama upo na changamoto za mvurugiko wa homoni au hormonal imbalance, na hapa ndipo ambapo utaanza kuona dalili zako au siku zako za hedhi zimeanza kwenda tofauti au zinavurugika. Lakini pia itakuwa ni ngumu sana kuweza kupata ujauzito ikiwa wewe ni mwanamke ambaye upo na miaka 35 na kuendelea na unapitia changamoto kwa kiwango kikubwa sana kwenye mzunguko wako wa hedhi, itakuia vigumu sana kuweza kupata ujauzito. Ikiwa wewe ni mwanamke upo kwenye hayo makundi na umetafuta ujauzito zaidi ya miezi 6 na umeshindwa kupata ujauzito, kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kutumia package ya uzazi moja kwa moja ambayo itaenda kusaidia kwenda kugusa kwenye vyanzo vyako vya changamoto. Kama unapitia hiyo hali, nipigie moja kwa moja kwa msaada wa kimatibabu.